Leo tunakwenda kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuretouch. Kuretouch maana yake ni kurudia nywele dawa ambazo zimeota. Kwa hiyo unapotaka kuretouch utakuwa unaweka tu dawa nywele zile ambazo zimeota. Kuna tofauti kati ya kuretouch na kuanza kuweka dawa. Kwa maana hiyo leo tunakwenda kuelekeza jinsi ya kuretouch. Unapotaka kuretouch ni muda gani ambao utachukua kuretouch? Mteja wako anatakiwa kuretouch kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 4 kulingana na uoto wa nywele zake. Kwa hiyo kabla hujamretouch mteja wako, hakikisha umeona nywele zake zimeota kiasi gani, au umemuuliza mteja wako ana muda gani tangu ameweka dawa, then unaweza ukamretouch. Kwa sababu unaporetouch mara kwa mara nywele za mteja wako zinaweza kukatika, lakini pia zinaweza kuwa nyepesi kwa sababu zitakuwa zinaumizwa na dawa. Kama tunavyomwona mteja wetu hapa, nywele yake imeota, tunaona kabisa ni alikaa ndani ya miezi 3 ndo amekuja kuretouch. Kwa sababu unapo retouch hutakiwi kugusisha nywele za juu dawa. Kwa hiyo tutaweka tu hizi nywele za chini dawa ambazo zimeota, then za juu hatutaziweka. Lakini pia unapotaka kumretouch mteja wako hakikisha basi utaanza kumchana kwanza nywele zake, kwa sababu mara nyingi sana nywele zinapokuwa zimeota huwa zinauma. Kwa hiyo kama zinauma, mara nyingi huwa hawachani chini mpaka kwenye nywele. Unaona kama hivi nywele zimejifunga chini. Kwa hiyo ukianza kuretouch kabla haujachana hizi nywele zikajiachia vizuri, ni rahisi sana mteja wako kuungua na atakuwa anapata maumivu makali wakati unakata zile nywele kwa ajili ya kuweka dawa. Kwa hiyo ni vizuri ukamchana nywele zake ili uweze kukata mipaka vizuri bila kumuumiza mteja wako, lakini pia itasaidia nywele yako iweze kukolea dawa kwa haraka, kwa sababu tayari unakuwa umeshafungua vile vifungo vyote ambavyo vinasababisha nywele ya mteja wako isiweze kukolea kwa haraka. Watu wengi wamekuwa wakilalamika akiweka dawa haikolei, anaweka dawa haishiki, lakini inategemea na yule mtu ambaye anakuweka dawa anatumia prosesi gani katika kuweka dawa. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu utaenda kujifunza, na kama utajifunza basi utaniandikia hapo chini kwenye comment umejifunza kitu gani, na pia unaweza ukaniandikia kwenye comment ni kitu gani kingine ambacho unatamani tufundishe darasa lijalo. Kabla hujampaka mteja wako dawa, hakikisha basi unavaa gloves kwa ajili ya kulinda ngozi yako isiweze kuumizwa na dawa. Gloves kazi yake tu ni kuzuia ngozi yako isiweze kuumizwa na dawa, lakini utampaka mteja wako mafuta kwa kuzunguka kichwa chake. Mafuta yanasaidia mteja asiweze kuungua, hasa hizi sehemu ambazo huwa zinaungua haraka, sehemu ambazo zinaingia maji kila siku. Tunampaka mteja wetu mafuta kuweza kusaidia asiweze kuungua na dawa haraka. Na unapopaka mafuta kwenye ngozi ya mteja wako, basi hakikisha hautapaka huku kwenye nywele, kwa sababu mafuta pia yanazuia nguvu ya dawa isiweze kushika vizuri. Na baada ya hapo utapaka mafuta yako juu kidogo kwenye nywele ili kuweza kusaidia hizi nywele za juu kama zilikuwa zimepacha, kuweza kusaidia zilainike kidogo, ili hata wakati wa kuzichana isiweze kukatika. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo utagawa nywele zako vibutu vitatu. Sio lazima kugawa vibutu vitatu, lakini tunaweza tukagawa vibutu vitatu ili iweze kutusaidia kukata hizi nywele kwa haraka. Kwa hiyo tutagawa mara tatu. Wakati naendelea kugawa nywele hii, basi nipende tu kuambia kwamba kwa wale ambao mnatamani kuja kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana kuweza kupata mafunzo mbalimbali ya urembo. Kozi ambazo tunatoa katika chuo chetu, tunafundisha masuala ya makeup, tunafundisha masuala ya hair dressing, lakini tuna kozi ya kusuka, tuna kozi ya upambaji wa kumbi, tuna kozi ya keki na kozi ya cherehani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kuja kujiunga, tunawakaribisha sana. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu, tuna branch Pugu na Kigamboni. Karibuni sana. Unaweza ukatupigia kwenye namba ambayo inapita hapo kwenye screen kwa maelezo zaidi. Lakini kwa wale ambao unatamani kuja saluni kuhudumiwa, tunakukaribisha sana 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 sana. Ukishakata nywele zako kama hivi, mabutu matatu, tutaanza kuweka dawa. Fungulia dawa.
Kwa hiyo utakuwa unakata nywele yako na unaipaka kama hivi. Wakati tunaanza kupaka, usishushe chini kabisa, kwa sababu ukishusha chini kabisa kwenye ngozi ni rahisi sana mteja kuungua. Kwa hiyo hakikisha unaacha ngozi kidogo, usianze moja kwa moja kupaka dawa kwenye ngozi. Paka juu kidogo, achia ngozi ikiwa haijaingia dawa, ili kumsaidia mteja wako asiweze kuungua haraka. Kwa sababu utakapochana, ina maana unaondoa hii dawa unaipandisha juu, kwa hiyo usiichane. Kwa hiyo unaanza kwanza kuchana, kisha baada ya hapo unapaka dawa. Chana nywele yako vizuri. Unaona nachana kuanzia juu, alafu unashuka chini. Unapochana kuanzia juu, ina maana kwamba unaisaidia hii nywele kufunguka, mteja asiumie. Lakini utakapochana kuanzia chini moja kwa moja, kwa mfano labda unachana kuanzia hapa chini moja kwa moja, unaona nywele inakuwa imejifunga. Kwa hiyo ukichana hivi ni rahisi mteja wako kufanya nini? Kuumia. Kwa hiyo chana kuanzia juu, kuanzia juu shuka chini. Kisha baada ya hapo unaweka dawa yako sasa. Natumaini kwa leo kuna kitu utakuwa umejifunza. Kama umejifunza, usiache kuniandikia hapo chini kwenye comment umejifunza kitu gani. Watu wengi wanakuwa wanalalamika sana, nikiweka dawa upande mwingine unashika, upande mwingine haushiki. Ni kwa sababu tu hachambui nywele ya mteja wake vizuri wakati wa uwekaji. Unakuta wakati wa uwekaji dawa sehemu nyingine inakuwa imepata dawa, sehemu nyingine inakuwa haijapata dawa. Lakini unapoichana nywele hivi inakusaidia wewe nywele zote zinashika, kwa sababu sehemu zote utakuwa umezipata na zitakuwa zimeingia dawa. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya uwekaji wa dawa. Kumbuka hii nywele tunairetouch, kwa hiyo haturuhusiwi kuiweka dawa mpaka juu, sababu nywele ya juu tayari ina dawa, kwa hiyo huruhusiwi tena kuiweka dawa. Tunaweka tu hizi nywele za chini ambazo zimeotea. Nywele za juu hatuziweki dawa. Kaza shingo. Baada ya hapo tumeshamaliza kupaka ile awamu ya kwanza, tutashusha sasa nywele zetu, dawa yetu mpaka chini kwenye ngozi. Tunashusha kama hivi mpaka chini kabisa kwenye ngozi, ili na nywele zetu za chini ziweze kupata dawa pia. Kwa ile awamu ya kwanza kabisa tulikuwa tunaweka bila kushusha chini kwenye ngozi, lakini kwa mara hii ya pili ambayo naenda tena kuchana nywele za mteja wangu, nitashusha mpaka kwenye ngozi, na huku nachana nywele hizi kuzisaidia ziweze kukolea. Weka kipipi kama nitapaka kwa kuzunguka kichwa chake, then nitaanza tena kugawa mistari kama unavyoona. Nitakuwa nagawa mistari kidogo kidogo. Kwa nini nagawa mistari kidogo kidogo? Kwa sababu nataka nywele zangu zote ziweze kukolea dawa. Ni kwa nini hatupaki nywele mpaka juu? Kwa nini hatupaki nywele mpaka juu? Na nywele hizi tumesema leo tuna retouch. Kwa unapo retouch ukipaka nywele zako dawa mpaka juu, nywele zitaharibika. Lakini pia huwa inasababisha nywele kuto kukua. Nywele haijaota, haijakua, wewe tayari umesha retouch. Kwa hiyo hiyo inasababisha sana nywele kuto kukua, lakini inasababisha nywele kukatika kwa sababu nywele itakuwa nyepesi. Nywele inakuwa nyepesi kwa sababu inaumizwa pia na dawa. Kumbuka hii ni chemical. Kwa hiyo unapoitumia mara kwa mara inaumiza nywele zako. Ndio maana unaona pia hatuweki nywele mpaka juu. Lakini pia unashauriwa kuretouch kila baada ya miezi 3 au 4 kulingana na uoto wa nywele zako. Miezi 3 au 4 unaruhusiwa kuretouch. Usiretouch kabla ya hapo.
Lakini wakati nachana hizi nywele naangalia kama kuna sehemu ambayo nitaona nywele yangu haikukolea. Unaona nachota dawa, naongeza dawa kidogo ili nywele yangu iweze kukolea vizuri. Kwa wakati unachana, sio unachana tu, hapana, unachana huku unaangalia. Unaangalia sehemu ambayo haijakolea. Unajuaje sehemu ambayo haijakolea? Kwa mfano, unapochana nywele hii, unaangalia sehemu ambayo nywele yako itarudisha wimbi, itakuwa ina wimbi, unajua kabisa hii nywele haijakolea. Kwa hiyo utachukua dawa kidogo utaweka kwenye ile sehemu ambayo unaona haijakolea. Kwa maana unapopaka dawa wakati unachana, unatakiwa uone ile nywele inanyooka. Ukiona nywele inarudisha wimbi, tunasema hiyo sehemu haijakolea. Kwa hiyo tutachukua tena dawa kidogo tutaiweka ili iweze kukolea vizuri. Pia wakati unaweka dawa usipunje dawa yako, sababu ukipunja dawa pia itasababisha nywele zako zisiweze kukolea. Kwa hiyo hakikisha unaweka tu dawa yako vizuri ya kutosha ili nywele yako iweze kukolea vizuri.